Hata hili jambo la tozo kwa mfano, watu wengi wametulaumu sana, lakini fikiria, nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku, tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua, mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy?
Not at all.
Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kukopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Wanatufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, halafu anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe. Kuna ubaya gani? Hata msomi anatu